Kama utahama, utauhama tu. Hivyo ndio Hezekia aliambiwa, alikutana na mfalme anamtisha kwenye nchi yake. Yaani unatishiwa ukiwa kwa ndoa yako, unatishiwa ukiwa kwa nyumba yako, tutaona. Na ndio unasikia mtu anakuja kwa ofisi akitetemeka, nimeambiwa, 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 nimeambiwa. Kwa Hezekia haikuwa hivyo. Hezekia amepewa vitisho. Unajua shetani anapendaka akutishe tishe. Yaani kuna mtu hata si mchawi, hata jui uchawi, lakini akikutisha anajua yeye yenyewe huyu hana. Kama unaogopanga kufunguliwa mlango tu, mlango ukibishwa hivi, huyu ameandikiwa barua imekuja, tutaona kesho kama itafika, tutaona unakufa na tuchukue mali yako, utadedi. Imagine ni wewe unaambiwa kesho utakufa, utafanya nini? Utaenda polisi ushtaki, useme kuna mtu amenithreaten. Kuna mama alikuwa hapa kanisani, alitishiwa tu, akamwambia mume wako niko naye na ninatamba naye. Yule mama enyewe vitisho viko na nguvu. Tukaongea vizuri, tukakubaliana tuingie maombi vizuri, nikamwambia asifanye fujo vizuri, akatoka kwa church. Ibada ya Sunday tumepangana tunaanza ibada Wednesday ya maombi na yeye, tumekubaliana kila kitu. Tukachapa maombi siku ya kwanza vizuri kabisa. Akaenda kwa nyumba akaambiwa na mume wake, mimi nakufungulia biashara nikipata pesa yangu ya huu mwezi na naipata hii wiki, between leo na kesho pesa inaingia, nitakufungulia biashara. Thursday akaamka vizuri, amefunga, akaanza kuongeleshana na rafiki yake kwa nje, ameketi hapo kwa mlango. Kuna mwanamke alinithreaten, kuna mwanamke alinithreaten na anaendaga na mume wangu. Alikwambia nini? Aliniambia nitaondoka tu.